Leo kwenye Story Cheche. My photo photo, photographer, photo photo, photographer. Welcome Bwana Shem. Tunakukubali sana Bwana Shem. Okay, anyway, sawa. Bwana, hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo Shilole alimwimbia mpenzi wake anaitwa Rommy, ambao ameachana miezi michache iliyopita. Lakini guys, big shout out sana kwako ambao umeshakwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo kwa maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. And mimi naitwa BM 36, karibu sana kwenye ulimwengu wa story. Miongoni mwa story ambazo leo nayo ni kuhusiana na Shilole Shishi baby, Shishi food, you know what I'm saying? So Shilole bana, siku chache tu zimepita hapo alikuwa anafanyia interview na Wasafi FM, akazungumza mingi kuhusiana na penzi jipya. Bwana guys, kumbe Shilole alishaachana na Rommy. Ni muda mrefu tu sana, lakini mambo wameachana kisilencer. Sasa Shilole amefunguka mengi na amesema kwamba sasa hivi ana mpenzi mpya, na inavyosemekana bana, mpenzi wake anafanya kazi serikalini, sio? Unanielewa vizuri wewe? Sasa wakati amfanyia interview Shilole akaulizwa maswali mengi sana. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni kwamba Shilole waga ni mbabe sana, yani mpenzi ambaye anakuwa naye au mume ambaye anakuwa naye, Shilole anakuwa ni mbabe, alafu lazima tu amuendeshe. Na moja kati ya swali zuri ambayo ameulizwa akaambiwa, kwa nini unachagua vijana sana na sio labda wale wazee? So unajua sasa hivi Shilole ana miaka karibu 30 na kitu. Akaulizwa kwa nini anachagua vijana, yani kwa nini asichague hata wazee miaka 40. Msikilize huyu hapa alijibu kuhusiana na hilo swali hilo. Huyu hapa Shilole.
Kijana, mimi mwenyewe bado kijana, nina nguvu. Ukanipe mtu anaumwa kisukari, unanitafuta kesi.
Okay.
Mnanitafutia nini? Mnanitafutia niende jela?
Kwa hiyo unataka nini? Unataka kijana mwepesi?
Twende pamoja, nguvu bado zipo, damu bado nyepesi, wote damu zinapamba moto.
Bampa bampa.
Kwa nini mkanichanganya? Yaani kwa nini nipangie? Mimi nakuwa na mtu ambaye namtaka, ambaye najua this is my level. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo jamani, msinipangie sana kwamba kwa nini nakuwa na fulani.
Yeah.
Huyo ndo level yangu. Nimeona kabisa kwamba pampu ziko vizuri.
Okay, kwa mababu babu.
No. Sijawahi tangu nanijua. Never in my life.
Nakujua ndugu yangu.
Lakini pia miongoni mwa swali ambalo aliulizwa Shilole ni kuhusiana na amekuwa ni msumbufu sana kwa wapenzi wake ambao amekuwa nao. Baba Levo amekaa nao muda mrefu sana, amekaa na Shilole muda mrefu sana na anamjua. So akaulizwa swali akaambia kwamba kwa nini anakuwa ni msumbufu? Yaani mfano kama mume wake akampigia simu akaambia uko wapi? Labda kama video call, uko wapi wewe? Hem, zungusha hiyo video nikuone kama kweli uko hapo. Kwa hiyo Shilole amekuwa ni msumbufu, lakini pia Shilole ni mtu ambaye anataka yani muda wote akae na mume wake, yani mpenzi wake. Alafu kila muda tu uko wapi, uko wapi, uko wapi? Hem, sikilize akijibu kuhusiana na hilo swali Baba Levo wakati anamuuliza Shilole, na alikuwa anamjibia Shilole kwamba Shilole tabia yake ni hii, yani kwenye upande wa video call, Shilole ni hatari sana. Msikize Baba Levo huyo hapo.
Sawa? Muda wote unaotaka wewe. Kwa sababu kuna muda mwanaume anakaa na wanaume wenzake wanajadiliana, wanadiscuss vitu.
Sio tu muda wote.
Wewe ukishapiga video call, akipokea akakwambia niko kwenye kikao. Kikao gani? Mtu amekata. Unapiga, unakata. Hiyo tayari inakuwa ni tatizo. Second, amepokea, kajitahidi mwanaume, kajikaza. Sio kama unanielewa.
Kujikaza vipi wewe kawaida.
Kajipokea video call mbele ya wanaume wenzake, aongee na mpenzi wake.
Kuna shida, kuna ubaya gani? Hao wanaume wenzao hawakai na wake zao.
Hello baby. Hello baby, hello, mambo poa, niambie.
Kuna ubaya gani?
Na baby, niko kwenye kikao, niko na washikaji hapa.
Sawa, baadaye.
Zungusha kamera. Baadaye, wala mjosha.
Baba Levo
Zungusha kamera. Sawa? Tunarekodiwa pale, tulokaa wote pale. Anarudisha.
Huyo hapo nani?
Ngoja sasa. Haya. Sasa naomba umalize hapo na nakupa lisali moja. Uwe nyumbani hapo.
Huyu muongo.
Cha pili. No, namjua shishi. Sikize mimi, nisikize mimi. Namjua. Cha pili. Malalamiko ya mashemeji zangu waliopita kwa shishi. Hauwezi kumwacha mtu apumzike. Jamani, sijui kama unanielewa, kama una D mbili wewe. No.
Huwezi elewa. Okay bana, big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. That's the story kutoka kwake Shilole Shishi baby, Shishi Food. Big shout sana kwako, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Big shout out to you. Story Cheche ni kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Hapo utapata habari za burudani, umbea, udaku. Hapa ndo mara pake.